Wanatumia wanawake na mabinti, wanapowaona wanatoka mjini, wanawapenda kihalali halali. Nataka nikwambie kijana, katika nyakati hizi fanya kazi ndipo barikiwe. Acha kupenda penda watu wa burebure. Utawapenda mabinti majini, utapenda mabinti malaghai, utapenda mabinti watakutoa kafara. Kijana, sikia nikueleze, binti huyu alikuwa ni shujaa. Binti huyu alikuwa na uwezo wa kutoa. Nisikie nikwambie, nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana, ni nyakati ambazo Yesu anapaza sauti akiutangazia ulimwengu ya kwamba yeye yuko mlangoni anakuja, yeye yuko mlangoni anakuja. Dalili na majira aliyoyasema ya kwamba atakuja, yeye tayari yamekwisha kutimia. Nataka nimekuja nikutangazie ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Yesu anakuja tena mara ya pili, maana dalili na majira halafu atakwambia ukishatoa mtoto wako, yani hautatoa tena. Ukishamtoa halafu atakwambia hapo sawa, sasa sikia, ili kusudi usogee hapa, tunaomba tena kale katoto kako kengine. Halafu na wewe utajipa moyo, utauliza, je, nitoe? Sitatoa tena? Utasema ndio, sitatoa tena. Utakapotoa halafu atakwambia sikia, si unataka kufika level fulani? Ndio, ninaomba tena kale kengine. Utatoa. Na siku ambapo utafikia hatua watakwambia tunaomba yule mume wako, si ndo unampenda sana, halafu utambembeleza mume wako, watakupatia na njia ya kumtoa, watakuwezesha na akili ya kum